Mfano wa mwisho, kwa nini watu wanaoa na kuolewa? Tuanze na wababa. Kwa nini wababa mnaoa? Ni kwa sababu mwanaume kabla hajaoa anaanza kula faida ya ndoa kabla ya ndoa yenyewe. Yaani mwanaume utamsikia, kwa mfano nikioa atakuwa ananifulia nguo, kwa mfano nikioa anapika chakula nakikuta kwenye hotpot, kwa mfano nikioa anatandika kitanda kuliko saizi, nikifika jioni natafuta shuka nilirushia wapi, kwa mfano nikioa. Anakuja kubeba kamama hako, hakajui kuna kufua nguo za baba, hakajui kuna kunyosha, hakajui kuna kupika chakula on time, hakajui kuna kutandika kitanda, hakajui kuna hiki kinachoendelea. Yaani kapo nyumbani na sauti nyembamba na ubea kwenye vibaraza vya watu. Baba nafika nyumbani, watoto nani, mama yule anayecheka kule, yule amepika nini? Sasa toka asubuhi jiko halijawashwa. Hebu kamuite. Unamuita mama, chakula. Hey, saa ngapi? Saa ngapi saizi? Saa 10. Jamani, muda unakimbia. Yaani nilikaa pale, yani hata jamani, sijui nitafute matembele, sijui nitafute nini. Yaani wewe umekuja na linja lako, alafu unakutana na kamama hakaelewi wajibu wake. Kwa hasira unaamua uende ukapumzike kitandani, unakuta kiko vurugu vurugu. Unamuuliza mama, hujatandika kitanda? Anasema, hey, hivi kumbe wa mwisho kuamka alikuwa nani? Unataka kuchukua nguo labda uvae, unakuta zote chafu, kila unayoiona chafu. Mama, nguo zangu, anasema ehe, yani mimi mwenyewe za kwangu si unaziona ziko pale. Muda yani mudi ya kufua sina, sijui dobi atakuwa yuko upande gani hapa. Yani unajiuliza, aka mama, nilioa mke, nimeoa kajini. Nasema hapa naishi na mke au naishi na kajiji kajini kanyonya damu. Maana akafanyi akapo. Ndo chanzo cha wanaume kuwa na mitala. Mwisho mwanaume anasema huyu mama nafikiri ni boogeyman, ngoja nikatafute mwingine. Anatafuta wa pili, ndo anashangaa majanga kuliko aliyetangulia. Huyu ndio tabu. Mwisho anapanga wanawake kama ng'ombe wa kisasa. Kwa nini? Kila anayebeba sio yule aliyekula faida kabla ya faida. Kwa nini wadada mnaolewa? Wamama, kwa nini uliolewa? Wamama nao wanakula faida kabla ya faida. Na yeye anasema kwa mfano nikiolewa, kwa mfano tunakuwa tutatoka wote out, ananifanyia shopping, ananene nini, anaanza kula faida kabla ya faida. Wakati mwingine anamwambia mpaka mama yake, mama ulikosea kuchagua, umeolewa na bondia na kutwanga ngumi kila siku, umeolewa na Boko Haramu kila siku matusi na nini. Mama ulikosea, subiri wenzako tutakapoolewa, subiri wenzako. Maana mume aliye naye kichwani yuko safi. Mume aliye naye ambaye amekula faida kwa faida yuko vizuri. Anakuja kubebwa na libaba hilo. Halijui kuna kuacha bajeti, halijui kuna cha nini. Mwisho mama hata akimwambia baba unaondoka, naomba nani ya matumizi. Mwanamke na wewe umekaa hapa kama golikipa. Sasa unataka kae kama namba ngapi? Kwenye timu ya familia mama ni kipa, wewe ni beki, watoto ni washambuliaji. Anaenda anatoa shilingi 2000, anamwambia shika hii. Mboga, mafuta, vitunguu, nyanya. Mama anasema baba, ulisoma economy ya wapi? Uchumi uliousoma. Yaani kwenye 2000 nyanya, nyama, nini? Anasema hey, tumia akili. Unamruhusu mkeo atumie akili eh? Subiri.
Utakaporudi utakuta kuku wako kwenye hotpot, unakuta wali, unakuta vitu gani, vikorokoro. Unajiuliza 2000 imeleta kuku, katumia akili. Sasa subiri mazao ya akili. Ndio unakuja kushangaa vimezaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti, wakati wewe kichwa chako cha papai. Vinakuja kuzaliwa vitoto vina matege, wakati wewe miguu imenyoka. Unajiuliza yametokea wapi? 2000 alitumia akili. Wale kuku uliokula ndio matokeo ya vichwa vya tikiti, vichwa vya papai. Mwanaume, tumia akili. Mwanaume, ndio maana Biblia inasema enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Kwenye semina nilisema kuna makosa tunayafanya wachungaji technically. Tunapofunga ndoa tunawaambia mkalete vyeti kama mmepima nini, VVU, sijui virusi, sijui nini. Hicho ni kipimo cha pili. Tulitakiwa tuwadai kipimo cha kwanza kwamba kijana unataka kuoa, nenda Mirembe wakapime kama akili yako iko sawa sawa, uje na cheti kwamba huyo ni mzima, mumpe mtu akae naye. Lakini bahati mbaya, mchungaji, tumefunga ndoa na vichaa, akili haziko sawa sawa. Unakutana na kabinti meno ya mbele hayapo, unamuuliza yameenda wapi? Tumefungisha ndoa mwezi uliopita. Anajua anavyojua kutunza siri. Wamama wanatunzaga siri. Utasikia nilianguka na ndoo, nilianguka na ndoo. Kumbe ndoo ngumi ya mume imeondoka na meno. Tulifungisha ndoa na kichaa. Wako wanaume wako hapa wanapiga wake zao, mko hapa mnanikatulia macho, mko hapa. Unaanzaje kupiga mwanamke na wewe unatudhalilisha wanaume? Unaanzaje kupigana na mwanamke? Unaanzaje? Mimi nilisema ningekuwa na amri nchi hii, wanaume wote wanaopiga wake zao wangepewa adhabu ya kuvaa blausi na sketi maisha yao yote, ili ukipigana waseme wavaa sketi wanapigana, wavaa blausi wanapigana na hizo zingine. Haiwezekani mwanaume mzima unaanzaje? Paulo ameshasema ni viumbe dhaifu, Petro, alafu wewe unakipiga hicho chumbe dhaifu. Wanaume mliooa, punga mikono. Niulize swali la uchokozi, tukienda Mirembe tutarudi wote au wengine watalazwa? Wamama mlioolewa, punga mikono. Unaonaje mumeo tukipeleka Mirembe atarudi au atalazwa? Maana huenda tungefika Mirembe wangehoji, wewe baba umeoa? Miaka mingapi sasa hivi umekaa kwenye ndoa? Huu mwaka wa 20. Ha? Mke wako ameishije na kichaa miaka yote hii? Akili yako ndio mke wako angegundua, ndio maana mume wangu anafanyaga vitu vya ajabu. Mwingine anazira na eti kisa chakula kimechelewa dakika 20, kimechelewa nusu saa. Yaani yupo kwenye sofa pale anaangalia TV, anasoma gazeti. Eti oh, kuna nini jikoni huko? Chakula kimechelewa nusu saa, anaenda kulala. Mama analeta chakula mezani, mtu hayupo. Chakula kimechelewa. We msaidie kupika, mimi nipike mimi. Sasa mbona hotelini unafanya kazi ya kupikia wanaume wenzako, nyumbani unashindwaje kupikia mkeo? Yaani huwezi kumsaidia mke wako kufua ila